Asante sana kwa upendo wa Kristo. Na wasalimu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Basi wapendwa waandishi wa habari ambao mko hapa pamoja na kamati nzima ya maandalizi ya Pugu Marathon, naomba niwapongeze, nitoe shukrani za dhati kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya mpaka kufikia kipindi hiki. Tuna imani kabisa jambo letu linaenda kufanikiwa kwa kishindo. Tunawakaribisha wageni wote tuje tuungane huko Pugu siku ya tarehe 18 Jumamosi ijayo. Na ombi letu sisi wanawake wa Katoliki Tanzania au wanawake kwa ujumla, shughuli yoyote haiendi bila mama. Kwenye msiba ukitambua kwamba hapa na msiba, ni mama ndiye anayetambulishwa kwamba hapa pana msiba kwa sababu atalia. Kwenye sherehe mama akiwepo panajulikana hapa pana sherehe, kwa sababu mama atapiga kigelegele, mama atanyanyuka, atacheza. Kwa hiyo ndugu wananchi wote wenye mapenzi mema, njooni tuungane. Mama zangu, wadada zetu, vijana wetu, njooni jamani, manake shughuli ipo uwanjani kwetu na ni kwa ajili ya kila mtu. Karibuni sana sana sana, tutoke huko tuliko, tusijifungie, manake tuna mpango, tuna mtindo wengine mnachangia tu lakini hamshiriki. Njooni mshiriki, uone hiyo hela yako uliyotuma inafanya nini au imekusanya watu wa aina gani. Tumesikia hapa mgeni rasmi ni Waziri Mkuu ndugu Kassim Majaliwa, na hata watakuwepo viongozi wa dini akiwepo Baba Askofu Mkuu. Atahitaji sana uwepo wetu ili tuweze kuchangamsha umati ule. Karibuni sana Pugu, tuje tupige vigelegele, tukimbie, tutembee na hata kukaa tu, manake akina mama wasichana ni maua ya mahali popote pale penye mkusanyiko wa watu. Jamani, karibuni sana kwa upendo wa Kristo.
Tumikie na kuwajibika.